Swala la kazi, kazi is not optional, is mandatory, compulsory, imperative, obligatory. You like or not, you have to work under any circumstance. Na hino jana. Hey. Kwa lugha kazi ni shuruti, lazima. Halafu maandiko yanasema kwamba well, kama unataka kufanya kazi basi usikule. Simple as such. Sasa usipokula nenda kakufe huko. Hakuna andiko linaloruhusu kwamba uende kunyura nyura kwenye nyumba za watu.
Huyu mzee hataki ujinga, anapiga mawe juu ya mawe, miba juu ya miba. It's very clear. Issue tu ni moja, nafanyaje kazi kama sijui nini cha kufanya? Na kufanya kazi gani? Ipi? Wapi? Inakuwaje? So nini cha kufanya? Inabidi kiukweli ni kujifunza, kupata elimu namna gani ya kuweza kuanza hiyo biashara, hiyo kampuni, hiyo kazi ambayo mzee anatuambia tufanye. Huwezi kufanya kazi bila kujua namna gani ya kufanya kazi. Hii iko clear, especially naongelea biashara. Huwezi kuanza kufanya biashara ama ujasiriamali ama kumonetize knowledge, skills ama ability ulionayo kwenye career yoyote bila kujua particularly namna gani ya kuwa mjasiriamali. Kuwa na ujuzi wa kufanya jambo haimaanishi utapata hela. Yaani kwa mfano wewe uko ofisini kwenu hapo, so unaona kufanya hicho kitu, kwa kuwa tu unakijua hakikupi hela. Lazima ujue namna gani ya kumonetize, kufanya biashara juu ya hiyo knowledge ulionayo. Mwingine tayari unafanya biashara tayari, lakini unaona namna gani inavyoenda, unapambana tu, Mungu akusaidie. Hauwezi kufanya ikakuletea matokeo kama hujui namna gani ya kuifanya biashara unaifanya, kazi unayoifanya, skills unayofanya, knowledge ulionayo. So nimekuandalia course maalum ambayo itakusaidia wewe rafiki yangu, tusiingie kwenye 18 za huyu mzee kwamba work is mandatory. So what to do? Comment neno link hapo chini, nitakutumia course maalum ambayo nimeweza kuanalyze kila kitu kuhusiana na namna gani ya kuweza kuanza kufanya biashara, ujasiriamali, kujua namna gani ya kupata masoko na kuweza kujua ni kitu gani hasa ukifanye ili kuweza kuingiza pesa kwenye biashara yako. Otherwise, kama mzee alivyosema, kama hutaki kufanya kazi usikule ukakufe. Thank you.